KASI Media. Wow.
Ukiingia mtandaoni kwa sasa hivi, basi najua utakutana na picha nyingi sana za aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga na zamani klabu ya Simba Haji Manara akiwa amevalia katika vazi fulani hivi la harusi hivi, akiwa na mdada mrembo kabisa. Na najua najiuliza ni kwa mavazi hayo yanamaanisha nini bwana, ni jambo zima la harusi. Sasa inatajwa Haji Manara siku ya jana alikamilisha nusu ya dini, kwa maana dini ya Kiislamu, baada ya kuongeza mke tena mwingine, na inatajwa huu ni mke wake wa tano kwa maana ya kuoa kabisa. Ni hii ni kauli ambayo aliitaja mama yake mzazi wakati alipokuwa akihojiwa na chombo kimoja cha habari. Hasa stori kubwa sana ni Haji Manara kuongeza huyo mke, na inatajwa kwa siku za hivi karibuni watu walikuwa wanasema Manara mwenyewe aliwahi kuhojiwa akasema kwamba yule alikuwa ni msaidizi wake, kwa maana mtu ambaye alikuwa akimsaidia kazi ndogo ndogo kama hivyo, kama unavyofahamu wewe mwenyewe, ya ndo alivyomtambulisha. Na stori nyingi zilikuwa zinaonyesha zilikuwa pale ambapo walipoonekana wawili hao wakiwa bungeni, kwa maana jijini Dodoma, wakiwa bungeni, na ndo picha zilianzia pale kusambaa. Lakini siku ya jana Haji Manara ameweza kuhalalisha ndoa yake hiyo na akalika baadhi ya watu. Miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu pale ni pamoja na Ommy Dimpoz ambaye ni msanii pia, na kama unavyomjua Ommy Dimpoz bwana, alijaribu kutania tania kiasi fulani hivi. Sasa mjua tena Ommy Dimpoz akaanza kumtania pale kwa sababu kipindi ambacho Haji Manara anamvua kidogo hijab lile, akawa anamtania tania maneno maneno fulani hivi. Ndio hivyo bwana, mambo ya fulani anapokuaga. Lakini ni story kubwa sana ambayo imekuja ikaibuka baadaye, ni baada ya msanii Diamond Platnumz ambaye tunafahamu hawa ni maswahiba, kwa maana ya marafiki wakubwa kabisa ni kati ya Haji Manara na Diamond. Sasa Diamond hakukaa nyuma sana, alipita katika page ya Manara na akaweza kumpongeza, akaandika nami niko njiani, akaandika inshallah, na akaweka vialama fulani hivi, kwa maana emoji fulani ya kutembea hivi, akimaanisha kwamba na mimi niko njiani katika swala zima la kuoa. Sasa comment ya Manara bwana kidogo iliwashtusha watu wengi baada ya kuandika kwamba ukioa karibu njoo Rotana uniite mbwa. Kwa maana akisema kwamba Diamond akioa basi amkute pale jua Rotana, kwa maana hotel fulani hivi, amuite jibwa. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani washikaji hawa wanaweza kutaniana, lakini kwa namna unavyoona wewe, je, kwa siku za hivi karibuni unamuona Diamond akiwa anaoa ama itakuwaje? Je, Manara atadumu katika ndoa yake hii? Maana naye kidogo tu anasema kwamba ndoa bwana zimekuwa ni nyingi sana kwa Haji Manara. Sasa watu wanajiuliza itakuwaje hii issue? Je, atadumu katika hii ndoa yake hata kwa maana ya tano, kwa mujibu wa kauli ya mama yake kwamba hii ni ndoa yake ya tano? Je, atadumu ama na yenyewe itakuwa tu hivi hivi baadaye tusikie imetokea kutokea? Lakini si tumpongeze sana Haji Manara kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu tunafahamu kuoa ni jambo la heri. Kwa hiyo sisi kama KASI Media, jina langu kutoka Galaxy 96, nimpongeze sana Haji Manara. Of course kama hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu, dondoka pale YouTube tutumia kama KASI Media, dondoka na pale Instagram tunatumia kama KASI Media TZ. Jina langu mtoka Galaxy 96 Victor Madaha. Inshallah tu nyingi sana kwa mwanangu jirani mtembezi Shebi Drake ambaye ndio mshikaji ambaye anagusa sana hivi vitu vinaonekana bora kama unavyotazama hapo. So kamcheki pale Instagram tunatumia kama jirani_jirani, nenda kamfollow afu utakuwa umetisha ile kinoma noma. I'm out.